Sasa kweli, okay, umesema hapa wachungaji ni mbwa kwa sababu wanakula sadaka. Mimi nimekubali Biblia.
Sijasema mimi.
Sawa. Na swali langu la mwisho nataka ninyanyuke.
Kwa hiyo hilo umekubali.
Umesema na ndio maana nataka nao nikubalie hili.
We ngoja. Hebu subiri kwanza.
Nimekubali. Tuendelee.
Umekubali kwamba subiri.
Tuendelee.
Umekubali kwamba wachungaji ni kina nani?
Nimekwambia tuendelee, umeshaongea.
Kwanza nasema hivi.
Usiwe na maelezo kama umekula mkanda wa kaseti bwana.
Hebu subiri. Nasema hivi, alafu jina lako nimesahau.
Aha.
Unaitwa mchungaji nani?
Wewe ukisema Mathayo Matthew unatosha.
Aya, mchungaji Matayo.
Nimekurahisishia useme mtoza ushuru.
Aya, mchungaji Matayo, umekubali kwamba Biblia inasema wachungaji wote ni kina nani?
Umetoa sura gani ile?
Wewe mwenyewe ilikuwa sura gani?
Ndio nakuuliza wewe, umesoma sura gani ile?
Wewe mwenyewe unakumbuka ni sura gani?
Sikumbuki.
Rudia.
Wala tusichukue muda mrefu.
Angoja kwanza.
Wewe ni mwongeaji sawa bwana, kwa sababu swala unalitoa wewe, mimi nilikuwa nafikiria mmekuja kwa ajili ya kutoa elimu na kuwabadilisha watu, lakini nachoona kwamba mmeleta ni complain.
Hebu chukua maiki, chukua maiki. Chukua maiki.
Sasa sawa.
Chukua maiki nani? Chukua maiki. Hiyo complaint, huu ukisema complain ina maana sasa wewe unadharau mkutano wetu.
Eti malalamiko sana.
Maneno tunayosoma hapa hatusomi kwenye magazeti. Tunasoma kwenye Biblia ambayo huwasomei kanisani. Leo tunasema unasema complain. Yaani leo kuitwa na Biblia mbwa imekuwa complain.
Alafu wanavyosema complain unaonekana Kiingereza hajui.
Wewe unaonekana kwa na Kiingereza wewe hujui.
Kwa sababu sisi tunahubiri anayelalamika ya complain maana yake malalamiko. Sasa sisi hatulalamiki hapo.
Malalamiko yeye. Sisi tulalamiki hapa. Sisi tulalamiki.
Kiingereza sio
Sisi tunasoma maandiko, wewe unasema tuna complain. What's the meaning of complain?
maana yake malalamiko.
Maana yake malalamiko.
Sasa malalamiko tunalalamika sisi au analalamika yeye?
Wewe ndio unalalamika, sisi tulalamiki.
Kwa hiyo complain analeta yeye.
Wewe ndio unaleta complain kwamba Biblia inasema wewe ni mbwa, alafu unaleta complain ya kukataa. Sasa unaanza kutulalamikia sisi. Sisi tulikutuma uwe Mkristo.
Kama mjui Kiingereza mna
Kama hujui Kiingereza unakaa tu. Kama hujui Kiingereza unaacha. Kwani wewe unavyotuona hivi ukaona Kiingereza hatujui eh?
Ndio hapo sasa.
Umeona tumeishia darasa la 7 basi.
Hapo ukiharibu unafundishwa hapa.
Hapa ukiharibu hapa nahau balagha mantiki falsafa unafundishwa. Ukija kwenye vocabulary English unafundishwa.
Hatufundishi dini. Sio dini tu, hata lugha hizi tunafundisha.
Sisi tunaambia tulikuwa walimu tukaresign kwa sababu tumeona nchi hii inawalipa watu mishahara midogo. Wewe usifanye hivi. Wewe umepoteza watu wengi sana, unapeleka watu motoni. Lazima tukushughulikie. Mpe maiki huyo. Mpe maiki huyo.
Sasa tunakwenda kwa kuelewana. Sasa ukiongea peke yako tu namna gani bwana?
Onge. Haya, hebu subiri sasa. Haya, lete andiko la Muhammad alimchukua huyo Zainab binti Zaid. Lete andiko. Hatutaki maneno ya kichwani.
Ila tuatoe hapo kwa sababu hata kichwani ikisema itabidi atoe kichwani itakuwa ndani ya Qur'an.
Haya, toa andiko.
Sasa ukiniambia kwamba unatoa maneno kichwani, maana yake ndio haya sasa unaanza kuongelea.
Haya, ni aya gani inayosema hivyo?
Sasa ndio unapochanganyisha mambo na mimi unanitoa katika swala ninalotaka kuliuliza sasa.
Haya, lete andiko.
Mada moja tunapoiongelea mada unaingiza lile, unalitoa hili, unaleta hili. Na isitoshe sasa mmeanza
Tunaomba aya.
sikiliza, ulikuwa unaongea bwana, nilikuwa nakuacha bwana.
Mwidini.
Na mlikuwa mna mimi nataka nimpe huyu huko sasa.
Mwidini. Mwidini. Huyo, sikiliza Mwidini. Hao sisi tunawajua. Na huyu bwana imekuwa ni bahati mbaya. Unajua kwa sababu gani? Huyu alishajiona msomi, akatuona sisi ni vijitu vembamba vembamba, labda tumechoka. Sasa alivyochukua kibano anatafuta njia ya kutoka. Hapo utoki wewe, utoki mpaka ujibu maswali. Kwanza tukuulize, ule mkate unayowalisha watu huwa mnauweka nini mpaka hao watu wakiambiwa Yesu ni Mungu wanakubali? Tunataka tukuulize uambie. Haya, mpe maiki sasa. Haya, jibu. Huo mkate mnayowalisha watu huwa mnauweka nini
Ndio. Wewe shida kilichokuwepo mule au kikopo wapi?
kwenye mkate?
Kwenye mkate. Alafu unataka nadhani unautambua kwamba ni kitu muhimu sana kwa Mkristo eh? Okay, hebu msomee kwanza hapo Yohana 6:54 ajue umuhimu wa hiyo jambo.
Haya, soma sasa.
Yohana 6:54.
Na 9 inafuata baada ya muda.
6:54 Isaya, nani Yohana. Inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyokuwa hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba.
Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Ndio. Unaona? Haya, mpe sasa. Sasa tunaenda kidogo kidogo ndugu yangu.
Tunaelewana. Kama mtindo ndo mzuri, sio mtindo wa
Tunaelewana. Haya. Kwa hiyo maneno hayo Yesu aliyasema akiwa ndani ya nini?
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Na sinagogi ni nini?
Kwa hiyo swala kwamba Yesu sio mwili wake umeliwa, kimechukuliwa kitu kama kielelezo juu ya mwili wake ambao ndio huo mkate.
Aha. Kwa hiyo unataka kuambia watu kwamba kinacholiwa mkanisani sio mwili wa Yesu ila ni kielelezo.
Ndio. Naam. Ule sio mwili wa Yesu.
Sawa? Sio mwili wa Yesu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kimechukuliwa kielelezo wakapewa watu.
Sawa kabisa.
Wakaambiwa hiki kielelezo ndio mwili wa Yesu.
Ndio maana yake, ndio kimetumika hivyo.
Sasa Ezekieli 4:9.
Ezekieli 9.
4:9. Fanya haraka tuongee, tumepata taarifa hapa. Kuna mwadhiri wetu kapata.
Ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yani siku 390 utaula.
Ndio. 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 Mpe maiki. Kwa hiyo vitu hivyo vilivyotajwa ndio vinavyotengeneza mkate, sawa? Sawa.
Matumizi ushasoma?
Haya, mpe huyo, endelea.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake.
Ndio.
Na utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya 6 ya hini, utayanywa kwa wakati wake.
Ndio. Ndio.
Na utakila kama mkate wa shairi, na utakiweka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Ndio. Mpe maiki. Kwa hiyo kitaliwa kama mkate, nawe utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Sawa.
Sio sawa.
Rudia. Rudia.
Nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Ndio. Mpe maiki. Sawa. Utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Kwa mujibu wa Biblia lakini. Sawa?
Si umesema ndio analiwa kwenye sinagogi?
Sawa, mpe huyo sasa.
Analiwa kwenye sinagogi. Hayo mashonde kwenye kanisani.
Nasema hivi, usigeuke, usigeuke. Nimekuuliza mashonde. Toa tafsiri ya mashonde.
Mashonde.
Mpe asome mwenyewe.
Anasema anajua manake mavi.
So, fungua asome mwenyewe. Fungua asome mwenyewe, anataka kukimbia hapo.
Mashonde.
Toa sauti.
Mavi makavu.
Anza mwanzo, anza mwanzo.
Mashonde mavi makavu.
Haya, mpe maiki huyo sasa. Tumsalie Mtume. Si umeona yule umemwona pasa alivyokuwa mjanja? Alivyoambiwa soma, anasema sitaki. Una mkono, alafu anacheka, anasema sitaki. Sasa nyinyi waumini wa nyuma hapo, mmemwona huyo? Mkienda ukifungua mdomo anakupachikeni mavi. Ndio maana hataki hapo. Ndio mjue kuanzia leo huyo ni hatari huyo, adui huyo. Tumswalie Mtume.
Allahu akbar.
Waislamu raha si raha. Kuna kijamaa mmoja yule pale tunataka tummalizie. Pastor amesema hataki kujibu, na mimi nakwambia acha. Sasa kuanzia Jumapili huyo akikulisheni mkate, mwambie bwana tumesoma kule kwenye muadhara kwamba mashonde huu mkate una mavi, kula mwenyewe.
Tena mavi ya binadamu.
Kula mwenyewe, usilete ujanja hapo. Waislamu, kuna taarifa, kuna tamkate kwanza atammaliza huyo. Umemwona huyo? Asante, thank you need very much.
See you later my friend. Unajua yule alikuja pale na ujanja ujanja wa Kiingereza na nini. Wenzio tumehubiri nje bwana, kule tunahubiri sisi lugha zote karibu 6.